Wanachama wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wamefanya uchaguzi wa haki wa kumchagua wakili maarufu nchini Boniface Mwabukusi kuwa rais wa chama hicho. Mwabukusi ametangazwa mshindi wa kiti hicho kwa kupata kura 1274 ambazo ni sawa na asilimia 63.1 dhidi ya washindani wake Sweetbert Nkuba, Levocatus Kuuli, Ibra Bendera na Paul Kaunda na Emmanuel Muga katika uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza umefanyika nje ya jiji la Arusha. Kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa JK Kikwete jijini Dodoma kililenga kumpata mrithi wa Harold Sungusi aliyemaliza muda wake. Matokeo ya uchaguzi huo yalitarajiwa kutangazwa saa 11 jioni, lakini yakatangazwa saa 5:15 usiku. Matokeo yalicheleweshwa kutangazwa tofauti na ilivyotarajiwa kutokana na msiba wa mmoja wa wajumbe wa mkutano huo mkuu wa chama hicho, wakili Maria Pengo, na kusogezwa muda kutokana na karatasi za kura kupungua. Sasa itakuwaje? Turudi kwenye swali la msingi. Itakuwaje Mwabukusi dhidi ya nani? Ni Mwabukusi dhidi ya serikali. Je, misimamo yake na ukosoaji wake dhidi ya mambo aliyoona hayapo sawa utadumu, ama ile sumu aliyoita ya kuipigania haki itakuwa imepungua makali? Majibu yanaweza kuwa mengi kichwani mwa kila mtu, lakini majibu ya msingi yanapatikana kwenye katiba ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani TLS. Kazi ya rais wa chama hicho ni kutekeleza majukumu yaliyopo ndani ya katiba ya chama hicho na sio utashi wa mtu binafsi. Mwabukusi huyu, rais wa TLS unayemjua na kumfahamu, anaweza kuwa ni tofauti na yule wa DP World na yule aliyewahi kufanya kazi kama mwanasheria wa serikali katika sekta mbalimbali. Huyu wa sasa ni yule yule kwa muonekano, lakini hapa anabeba maono tofauti ya maelfu ya watu waliompa jukumu la kikatiba la taasisi yao na sio utashi wake binafsi. Ni kweli ana misimamo mikali, lakini sio rais wa kwanza wa TLS. Kwa hivyo TLS iliwahi kumpata Rais Tundu Antipas Lissu, miongoni mwa mawakili wenye misimamo kweli kweli, asiyumbishwa kwa kile anachokisimamia. TLS ilishawahi kumpata Fatuma Karume aka Shangazi. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kwa chama hicho kumpata kiongozi aliyeonyesha misimamo yake mikali dhidi ya serikali kabla ya kushika wadhifa huo. Kipaumbele cha Mwabukusi kwa TLS, kama alivyoelezwa wakati akiomba kura, ni kupigania maslahi ya mawakili na kurudisha heshima yao anayoiona imepokwa kwenye jamii. Wale askari wanaowakamata hovyo mawakili wakiwa wanatekeleza majukumu yao watawachukulia hatua za kuwashtaki kwa majina yao. Mwabukusi huyu atakuwa ni mtu wa kuishauri zaidi serikali na sio mtu wa kuikosoa na kuiponda hadharani kama watu wanavyodhani, kwa kuwa katiba TLS haimpi nafasi ya kufanya hivyo. TLS sio chama cha siasa. Kuna mambo Mwabukusi alipigania akiwa kama mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi. Usishangae usimuone akiyapigania akiwa kwenye suti na tai ya TLS. Sio kwa kuwa atakuwa muoga ama amebadilika ama amenunuliwa, hapana, ila ni kwa kuwa katiba iliyomweka TLS ni tofauti na ile ya NCCR Mageuzi. Hata majukumu pia ni tofauti kabisa ya vyama hivyo. TLS kwanza, jukumu mama ni maslahi ya mawakili, huku NCCR Mageuzi jukumu mama kama chama cha siasa ni kushika dola. No doubt Mwabukusi atakuwa rais bora wa TLS kuwahi kutokea kama atafuata vizuri katiba ya chama hicho, kama ambavyo mara zote alivyokuwa akihubiri umuhimu wa viongozi wa serikali kufuata katiba ya nchi. Kipimo cha ubora wake ndicho mtego wake, kile kitakachomnyanyua ndicho kitakachomwangusha. Akisimamia katiba ya TLS vizuri ataonekana shujaa, ila akienda kinyume na katiba hiyo, wapo waliompigia kura, wapo waliogombea akawashinda, na wapo ambao hawajampigia kura. Hao ndio watakaomtoa kwa kufuata hiyo hiyo katiba ambayo ataonekana ameikanyaga. Wanatumia katiba hiyo ili kumchomoa hata kabla ya kumaliza miaka mitatu kwenye hiyo nafasi yake. Anapaswa kucheza vizuri kweli kweli hapa. Mwabukusi ana kazi ya kukidhihirishia chama hicho uamuzi wa kumpa rais wa TLS miaka mitatu ya uraisi ni uamuzi wa busara na sio wa majuto, maana yeye ndiye rais wa kwanza baada ya marekebisho ya katiba ya chama hicho Kuongoza kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Maana huko nyuma rais aliyechaguliwa TLS alikuwa akihudumu katika nafasi hiyo kwa muda wa mwaka mmoja. Na ulipokuwa ukiwauliza wasomi hawa ni kwa nini rais wenu mnampa muda mfupi wa kuongoza, walijibu kwa mzaha tu kwa sisi ni wasomi bana, hatuwezi kumchagua mtu ambaye kichwa chake labda hakiko sawa, alafu mwisho wa siku akashindwa kusimamia majukumu vizuri ya kutuongoza, kukawa kuna kipindi kirefu cha kumwacha madarakani. Ni bora kumpa mwaka mmoja, tukiona anafaa tutampigia kura tena na kumuongezea mwaka mwingine. Miaka 3 imeanzia kwake wakili Mwabukusi. Wasomi hawa wameweka imani kubwa sana kwake kwa kumpigia kura nyingi za kishindo, zaidi ya nusu ya kura amepewa yeye kuliko washindani wake. Kazi yake ni moja tu sasa, kuanza kupambania mifumo aliyoiona kuwa ni kandamizi kwa wanachama wake, ili vyama vingine vijifunze kutoka kwenye chama hichi pekee kinachowasimamia watu wanaoshughulika na haki za watu wengine. Katika maneno ya shukurani baada ya kutangazwa, Mwabukusi alionyesha wazi ushindi wake sio ushindi dhidi ya dola wala wale aliopambana nao, ni ushindi dhidi ya mchakato wa uchaguzi. Mwabukusi aliwashukuru mawakili wote waliompigia kura. Tena kwa umuhimu alianza kuwashukuru mawakili wa serikali, maana kwa kura alizozipata zilikuwa ni nyingi mno, miongoni mwao zilitoka kwa mawakili wote wakiwemo hao wa jamhuri. Kisha akashukuru watu wengine walioshiriki katika mchakato huo wa uchaguzi. Kwa kifupi, alitaka kuiambia dunia ushindi wake ni matokeo ya mchakato wa uchaguzi alioushawishi na kumuona yeye anafaa mbele za watu wengine. Kuna kitu cha kujifunza katika mchakato wa uchaguzi wa TLS uliofanyika Dodoma. Kwanza, wasomi hawa pamoja na mapungufu kadhaa yaliyojitokeza kwenye uchaguzi huo hawakuwaona wakifungua midomo na kupiga kelele, ukiacha ile ya kulalamikia kunyimwa mabegi ukumbini, lakini mchakato wenyewe wa uchaguzi mawakili hawa walionyesha usomi wao kwelikweli. Wakati watu wasiokuwa mawakili wakipambana mitandaoni kukosoa zoezi hilo, ikiwemo kuishwa kwa karatasi za kupigia kura, kuchelewa kutangazwa kwa washindi, wao waliamua kukaa kimya na kuheshimu mchakato huo. Waliamini zoezi hilo kama lina dosari, basi kuna njia sahihi za kulalamikia mchakato huo na sio wakati wa mchakato huo wa uchaguzi ukiendelea. Mawakili walifanya mambo yao kisomi kwelikweli, wakawaacha wanasiasa na wanaharakati wapambane huko mitandaoni hadi mwisho wa mchakato. Mawakili wengi walionyesha kuridhishwa na mchakato huo wa uchaguzi pamoja na uwepo wa dosari kadhaa ndogo ndogo ambazo katika udogo huo huo leo Mwabukusi asingekuwa ameshinda kuwa rais wa TLS, angepiga press baada ya uchaguzi na kueleza kwamba angeenda kupinga matokeo hayo Jumatatu mahakamani na angewaburuza watu kwelikweli. Ni utani tu kidogo kwa rais mpya wa TLS. Hongera sana kwako kaka Mwabukusi. Una wajibu kwa TLS iliyo bora na una wajibu kwa taifa kwa ujumla. TLS imeshinda, Mwabukusi ameongoza. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.